Majibu ya Diamond Platnumz baada ya kukanwa, yani mama yake Diamond Platnumz mzazi, yani mama Dangote, alichokijibu Diamond Platnumz hakika ni majibu ambayo unaweza ukashtuka na ukashangaa na usielewe kwa nini amejibu hivi au imekuweje mpaka amefanya hivi. Hakika hebu subiri kwanza nikukumbushe kwamba leo tarehe 15 ambapo Ricardo Momo ameweza kuibua mjadala mzito sana kwenye social media alipokuwa katika Wasafi FM na baada ya kufanya maneno fulani au kuongea maneno ambayo ni mazito ambayo yameibua hisia tofauti kwa watu ambao walikuwa wanasikiliza, na hasa katika upande wa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia akiwepo Mama Dangote au Wasafi Media kwa ujumla. Naweza nikasema hivyo kwamba imeibua hisia tofauti sana hasa baada ya hili tukio kutokea. Wengi wanamshutumu mama yake mzazi Diamond Platnumz kwamba imekuwaje kafanya hivi, ni kwa nini kafanya hili tukio. Na mbaya zaidi ni kwamba kamtuma Ricardo Momo, yeye ndo aweza kaongee, lakini mama yake ametulia kwanza, baadaye akajifanya kupigiwa simu na kuconfirm kwamba ni kweli huyo sio baba yake. Yani namaanisha hivi, Abdul Juma sio baba yake mzazi wa Diamond Platnumz, au kama tulivyozoea mwanzoni alikuwa anajiita au anaitwa Nasib Abdul Juma, lakini kumbe hiyo Abdul Juma sio baba yake mzazi wa kumzaa, yani biological father. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti kabisa. Sasa kinachoendelea kwa sasa hivi mtazamaji, hakika ndo unaweza ukafikia pale kwamba ya Ngoswe mwachie Ngoswe au ya Karisari mwachie Karisari, kwa sababu kinachoendelea hakika ni mambo mazito, hasa kwa upande wa baba yake mzazi, na naweza nikasema hivyo. Sijajua pia kwa upande wa Diamond Platnumz mapokezi aliyoyapokea inakuwa ni namna gani, lakini ameweza kutujibu hapa hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameweza kujibu jibu ambalo ni zito. Mimi naweza nikasema hivyo ni zito mno, na ni majibu ambayo ni ya namna pekee, naweza nikakwambia hivyo, kwa sababu majibu mengine unaambiwa hata kukaa kimya ni jibu, hata usipojibu ni jibu pia tosha. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, na najiamini kabisa kwamba kwa kusema hayo kwamba hivi hata kukaa kimya ni jibu. Sasa alichokifanya yeye Diamond Platnumz, subiri kwanza nitakujuza kupitia hapa hapa kwenye ukurasa huu au kupitia hapa hapa kwenye akaunti hii, kwa sababu mimi lengo langu ni kukupa burudani, lakini pia kukuelimisha, hususan kwa hawa watu ambao wapo kwenye industry ya ulimwengu wa burudani, na maanisha entertainment, hasa kwenye swala zima la Bongo Flava. Mtazamaji, kilichoendelea kwanza, baba yake huyo mlezi, naweza nikasema hivyo ni mlezi kwa sasa hivi, amekiri kabisa na yeye kwamba sawa, kama mama yake amesema sio mwanangu, basi na mimi nakubali na mkana na mkataa Diamond Platnumz, atabaki kuwa mimi nitabaki kuwa kama mzazi au mlezi, I mean mlezi wake na sio mzazi. Kwa hiyo baba yake yupo, kwa hiyo mimi sio baba yake, nakubaliana na hilo, na ameweza kujibu na kushukuru kwamba kiukweli mimi sina shida, sina hiana, japo ameweza kuongea maneno fulani hivi ambayo ni mazito sana. Mtazamaji, kupitia hapa hapa nitakuwezesha uweze kusikia kile ambacho amekizungumza huyu mzee mwenye busara zake, mwenye hekima zake, amejibu kiakili mno hayo majibu. Mimi binafsi nimeguswa na majibu yake kwa sababu ameongea kiutuzima, hakika kweli kwamba uzee au mtu mzima anakuwa na akili au hekima, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine au watu wengine wangejibu majibu ambayo ni ya shombo na kukasirika na kwamba nataka fidia ambazo nilikuwa namhangaikia huyu mtoto, nampeleka hospitali namlea. Kwa sababu nikisema hivyo namaanisha huyu mzazi wa mlezi wake Diamond Platnumz, kuna vitu vingi sana ambavyo amehangaika akiwa pamoja na huyu mwanae, yani namaanisha akiwa na Diamond Platnumz, akiwa anakuwa anampeleka shule ya msingi au hata sekondari, kuna gharama ambazo huyu mzazi wake ambaye amemzaa, yani biological father, hawezi kuvimudu kwa sasa hivi kwa sababu huo muda au huo umri wake ushapita. Mtazamaji, kuna mengi sana ambayo yamefichika na mengine naweza nikasema hivyo yamebaki tu kwa watu wazima na yamebaki tu namna hiyo, na mapokeo aliyofanya baba yake au mzazi mlezi, I mean mlezi wa Diamond Platnumz ambaye tunamjua sisi wengi wetu, ambaye tulikuwa tunahisi kwamba ndio baba yake mzazi, kwa nini hamsaidii, hawezi mpaka aende kwenye Social media aombe msaada na vitu vingine kama hivyo. Kumbe mama yake mzazi alikuwa anajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na ndio maana hakutaka awe Diamond awe karibu na huyo baba yake au huyo mlezi wake. Kama nakosea kuongea kwamba baba yake, tushazoea hivyo. Kwa hiyo ila kikubwa ni kwamba Nasibu Abdul Juma. Kwa hiyo Nasibu tunaitoa, haitakuwepo tena, I mean Abdul Juma haitakuwepo tena kwenye jina la Diamond Platnumz ambaye mwanzoni tulikuwa tunamjua kama Naseeb Abdul Juma. Kwa hiyo hiyo Abdul Juma haipo tena, hataitumia, bali itabaki kwake Queen Darleen ambaye atalitumia kwa sababu mama yake amekiri kwamba ila Queen Darleen ndo mzazi wake, yani I mean ndo mtoto wake wa kumzaa, yani biological father. Ila kwake Diamond Platnumz ilikuwa ni changa la macho, na ndio maana huyu mzee nahisi alikuwa anatengwa tengwa sana, na naweza nikadiliki kusema hivyo kwamba Harmonize amechangia kwa asilimia kubwa kuibua hili swala liwe public, yani wengine huku ambao tulikuwa tujui tujue, kwa sababu jinsi walivyokuwa wanarushiana vijembe kwenye nyimbo zao, wakati mwingine mpaka hata kwenye majukwaa yalikuwa ni mambo mazito. Lakini japo kuna watu wengine wanadai kwamba inawezekana huyu Harmonize amekaa kibiashara zaidi pamoja na huyu Diamond Platnumz, kwa sababu mara nyingi hawatakagi kukaa kuto kuzungumziwa kwenye media. Hebu fikiria kwa sasa hivi huo wimbo wake Harmonize ambao ameutoa juzi kati hapa kwamba wapo, aliutoa baada ya kupigwa vijembe kwamba bado sana katika ngoma yake ya Lava Lava aliyomshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Sasa baada ya hapo Harmonize akashikilia bango mpaka sasa hivi yametokea haya ya kutokea kwamba kumbe Abdul Juma sio mzazi wa Diamond Platnumz na mzazi wake yupo ambaye amemzaa pamoja na Ricardo. Tumemzoea hivyo kwamba Ricardo Momo. Kwa hiyo Ricardo Momo pamoja na Diamond Platnumz, yani Nasibu, ni baba mmoja na mama mmoja. Hakika ni vitu ambavyo kidogo vinachanganya akili kwa mama mtu mzima, au mama amekaa naye huyo mzazi au mlezi amekaa naye kwa muda mrefu, alafu baadaye mtoto mpaka anafikia hatua hii ya mafanikio, mpaka inafikia hatua huyu mlezi ambaye tumemzoea kama ndo mzazi wake amekuwa anaenda kumomba msaada na vitu vingine kama hivyo, lakini ilikuwa kimya mpaka baadaye imekuja kutokea kwamba unaambiwa huyu sio mwanangu. Ingekuwa ni mimi, haki ya Mungu, naweza nikasema hivyo, ingekuwa ni mimi kuna vitu ambavyo vingetokea vya ajabu sana. Kama sio kutokea mtu, kama sio kilema, basi mmoja angekuwa Segerea anasubiria vitu vingine vya msingi na kupatiwa matibabu na namna hiyo. Mtazamaji, kwa mimi binafsi nimeguswa kwa namna tofauti sana, kwa sababu haya mambo yanaumiza kichwa. Sasa alichokijibu Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kutokea hiyo story, yeye alichokifanya cha kwanza ni kuposti video ambayo inaonyesha ni tangazo la kwa ajili ya hiyo tukio ambalo lipo kwa ajili ya hiyo tarehe 30 mwezi huo wangapi wa kwanza kutakuwa na show kubwa, lakini pia akasema take it from your Coral Paints boy. Kwa hiyo akiwa kama anatangaza tangazo la hiyo ya hiyo rangi ambao ni Coral Paints au color, ni Coral Paints of course. Sasa yeye alichokiandika akasema hivi, take it from your Coral Paints boy, kwamba yeye anajiita kama ni kijana au mvulana ambaye wa hizo rangi ambazo anazipigia promo. Of course nikukumbushe kwamba huyu ni ambassador wa hiyo Coral Paints. Baadaye akamalizia akasema Januari 30 ambayo ni hiyo 2021 kutakuwa na tukio kubwa ambapo ni Dar es Salaam, kutakuwa na show kubwa ya Tumewasha na Tigo ambayo inafanyika, imeanzia mikoani na lakini sasa itafanyikia hapa Dar es Salaam. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, kukaa kimya pia ni jibu. Hii show au hii tukio limetokea baada ya muda ni zaidi ya masaa 6 yameshapita. Ni kama vile ilivyokuwepo Wasafi hewani wanaendelea kufanya hilo tukio, alafu yeye akapenya na kutoa kitu kama hicho na bila chochote kuzungumzia kile kilichotokea kwa huyo baba yake na mama yake, kile kinachoendelea pamoja na huyo Ricardo Momo. Sasa tuelewi Ricardo Momo ndo kaka au Diamond ndo kaka wa Ricardo Momo. Mtazamaji, kupitia hapa hapa tutakuletea majibu kamili, kwa sababu sisi lengo letu kubwa ni kukufanya wewe uelewe, uelimike, lakini sio uelewe tu na pia uweze kuburudika na kuacha na kipande cha baba yake mlezi, I mean mlezi wa Diamond Platnumz, ambapo jinsi amelipokea tukio na kwa mikono yake yote miwili na kusema asante, japo Ameweka angalizo kwa huyo mama yake mzazi. Mtazamaji, yalikuwa ni hayo tu kwa sasa hivi. Endelea kutazama video zingine nyingi ambazo zipo kwenye account, lakini pia usisahau kuandika pia maoni yako. Wewe unachukuliaje hili swala, na sisi tutaweza kujua au tuweze kuelewa kinachoendelea ulimwengu huu wa burudani. Asante, bye bye.
Shukuru sana swala kama hilo. Kwanza nimefurahi sana kwa uwazi na jinsi ilivyo. Kwa hiyo moja kwa moja atakuwa kama Diamond Platnumz, Nasibu Abdul atalikatisha kwangu. Na imani kama naye alivyosema mama mwenyewe muhusika kwamba Queen Darleen sio dada yake, alimlea. Na imani Queen Darleen kama tabaki mimi kwa babake, basi mimi nimempokea kama mimi nikiwa babake. Ila kwa fupi, kama kwa fupi sina uwezo wa kuzungumza zaidi. Nimekubali, ila asitumie jina langu, tushaachana, atakuwa kama Diamond Platnumz kama yeye mwenyewe. Na mimi licha kwa baba mzazi, baba mlezi, nitabakiwa kama baba mlezi kama mwenyewe atavyoniita. Ila nimefurahi leo kutokana kawapa faida wa binadamu au Tanzania nzima ambao walikuwa wanajishua kitu ambacho tofauti, mpaka kwa kiniona mimi nabeba mizigo, sipati misaada. Imani leo washapata faida ya kuona kwamba mimi kumbe sio muhusika, ndio maana nilikuwa sipati misaada wa aina yote kutoka kwa yule mtoto. Mimi kwa fupi tu nimeshukuru mmetokea, nimefurahi kulijua hilo hapo. Ila tu naweza nikatoa rating chache tu kwamba yule mwanamke amefeli kidogo, hata yeye mwenyewe kuja kumwambia mtoto swala kama hilo, mimi si babake tangu udogoni na sasa hivi ukubwani. Kwa sababu kuna mengi yaliyotokea katika mambo ya kuishi naye, kwenda naye hospitali, kumpeleka mpaka jinsi tunapokuja anajifungua, mpaka tunaishi naye na mpaka mtoto alivyokuwa mkubwa, mpaka anakuja tunagombana naye yule mtoto form 1, mpaka sasa hivi mtoto kapata kipato ndo anakuja kutamka kauli kama hiyo. Mimi naona kitu ambacho ni vyema, na kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa naomba misaada ambayo kumbe nilikuwa sipatiwi, nafikiriwa kumbe nilikuwa sio mhusika, inawezekana alikaa na mama na mtoto ameyapanga. Mimi nimefurahi kwa hilo tu na nimefurahi mmekuja. Ni neno fupi tu, kwa ufupi ni hilo tu la kulizungumza. Sina zaidi ya kuzungumza zaidi ya hilo. Na mengine yote mengine sina.